Kiprofessional kwa staili hii.
Yeah.
Sasa leo mchezaji unamgeuka wakala wako, na ni wakala ambaye FIFA inamtambua, wakala ambaye Tanzania wanamtambua, na ni wakala namba 2 ambaye alifaulu kabisa zile leseni za uwakala.
Yeah. Of course.
Sasa huyo ni mtu ambaye anaweza kukufikisha mbali, ana uwezo wa kukutoa hapa akwambia bana, ngoja mimi nikutafutie timu Libya, nikutafutie timu Misri, nikutafutie timu wapi, popote pale ana uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu ni wakala ambaye anatambulika na ni agent ambaye ana uwezo wa kwenda kwenye klabu yoyote akaenda kuelezea CV za mchezaji akakubalika.
Of course, yeah.
Sasa mwisho wa siku wachezaji wengi mimi nafikiri ujanja ujanja huu ndio unawafanya wanashindwa kufika wapi, kufika mbali.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku wakinyooka, mimi naamini kila kitu kinaweza ikaenda sawa. Alichofanya Azizi Andabwile amekosea sana. Mimi naamini Andabwile amekosea. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu mtu ambaye alikupeleka Young Africans ni huyo agent wako. Kwa nini unakuja kumgeuka dakika za mwisho kwenye maslahi? Na ndio kitu ambacho Watanzania wengi huwa tunafeli.
Alafu yule yeah, baada jana nilikuwa naangalia utaratibu wa kupata mawasiliano yake, lakini jamaa kama alipanic jana kata anapigwa simu na vyombo, maana alikuwa anatafutwa sana.
Maslahi huwa tunayatanguliza mbele.
Hata majibu anaotoa anasema ni kweli amelipwa.
Mm.
Ni kweli amelipwa.
Mm.
Si mmemsikia amesema amelipwa, sasa mnanitafuta mimi ili nini?
Of course Abu, hata ungekuwa ni wewe. Kuna nyakati mtu unaumia. Yaani huyo mtu mimi unajua mtu anapokuwa wakala wako kuna vitu vingi sana kusimamia.
Yeah.
Yaani kuna vitu vingi, yaani atahakikisha mahali ambapo unaishi ni salama. Kuna bills zingine ambazo anaweza inategemeana na namna ambavyo nyie mmeingia mkataba.
Of course.
Sasa mwisho wa siku unavyomgeuka mtu kama huyo, anakuwa labda pengine alikuwa na vision kubwa na wewe. Na kiwango cha Azizi Andabwile tumekiona kimepanda kwa Falls, kaonyesha performance nzuri.
Yeah.
Labda pengine na pia chokochoko zimeanza baada ya kiwango chake kuonekana kipo juu.
Keep sure.
Umeona? Sasa kwa mtu kama, kwa wakala kama yule, anaona mchezaji wangu ni mchezaji bado mzuri, ana uwezo wa kucheza popote, kwamba hata nikimtoa Yanga sio kwamba atarudi kucheza labda Mtibwa wapi, na uwezo wa kumpeleka kwenye ligi zingine akacheza, na uwezo wa kumpeleka Libya akaenda akacheza.
Yeah.
Andabwile anaweza kucheza Libya, anacheza vizuri, na uwezo jua nyuma ya pazia labda wakala mechi ya Yanga na Silver Strike na wale nani ambao walicheza nao raundi ya awali, Wiliete, labda pengine kuna miongoni mwa timu ambayo imemuona wale Wiliete wana mzigo wa Angola wale wako vizuri, pengine labda wamemuhitaji Andabwile na alionyesha performance nzuri kwenye game zote mbili.
Wilek. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo mimi naamini wakala yuko sahihi, Andabwile ndio mtu pekee ambaye amekosea. Huwezi ukamzunguka wakala wako.
Yeah.
Mm.
Aziz Andabwile bwana. Kwa Simba aliambiwa na kigogo fulani, mwambieni yule dogo abadilishe wakala.
Mm. Mm.
Wakala alikuwa ni Carlos Mastermind.
Yeah.
Mastermind akamwambia basi nenda tu, sikunyima ugali, but yeah.
Unamuona mtu kama Jemedali. Jemedali mara kadhaa naye anakutana na kashfa kama hizi.
Of course.
Ni meneja mzuri wa baadhi ya wachezaji Tanzania hapa, lakini wale wachezaji wamekuwa wakishawishiwa kutoka kwa Jemedali kwenda kwa mtu fulani, yani kwa maslahi yao binafsi, wale ambao wanakuwa wanahitaji hilo jambo.
Yeah.
Ni kitu ambacho hakiwezekani kwenye mpira. Leo hii unamuona Faridi Musa anasimamiwa na Oscar Oscar.
Yeah. Kwa sababu klabu fulani ili
Oscar Oscar kwa sababu klabu fulani ilimuhitaji Faridi Musa aende akasimamiwa na Oscar Oscar.
wakamwambia badilisha wakala kwa sababu wakala wako anatupiga pini sana kwenye chama. Watu wakasema how come?
Jemedali ni wakala wa Aishi Manula, si ndio?
Hii. Yeah.
Mm.
Yeah.
Lakini sio Aishi Manula peke yake, ana wachezaji wengi ambao yeye anawasimamia.
Yeah.
Umeona?
Daniel Michael pia alikuwa anamsimamia.
Of course. Sasa leo hii mtu kama Shafi Dauda naye ni wakala pia.
Yeah.
Ni manager sio wakala. Kwa sababu mawakala si Tanzania tunao wachache sana.
Yeah.
Wale ni mameneja wanaitwa, wasimamizi wa wachezaji. Shafi Dauda leo hii mchezaji wake kumpeleka Simba au Yanga, ukienda ukakaa ukazungumza naye atakwambia ukweli, mimi siwezi kumpeleka mchezaji Simba au Yanga, bora nimpeleke Lithuania akacheze ligi ya Lithuania
Ambayo haina hadhi.
kuliko kumpeleka Simba na Yanga.
Yeah, kwenye hili kusema kweli tusubirie shauri leo eh. Yeah, wengine wanasema kwamba Azizi kaambiwa atoke atengeneze atmosphere kwa sababu jana wakati tunamsikiza Ally Kamwe anasema jioni kwenye Sport Plus anasema kwamba usiku juzi ripota mmoja ndio alilizua ile.
Yeah.
Baada ya Andabwile kuliona akampigia Kamwe kumwambia vipi nitoke nizungumze, akamwambia achana nayo mambo mimi.
Yeah.
Lakini asubuhi jana baada ya mzuka kupanda, Andabwile ndo akatoka akasema mimi nishalipwa. Si maslahi yangu yote ya kimkataba tayari nishalipwa. Wakati huo wakala wake yeye tayari kashapeleka shauri, utajua wewe kama umelipwa. Mimi shauri liko TFF liko.
Sasa Abu, yani mimi nikwambie tu ukweli, huyo Andabwile unakuta naye hajalipwa.
Yeah, of course.
Kama amelipwa amepewa kishika uchumba, Waswahili wanasema.
Yeah. Lakini mzigo wote bado.
Mzigo wote bado, lakini kwa sababu ya Young Africans ni klabu kubwa, haitaki CV yake iendelee kuchafuliwa chafuliwa, kwa sababu shutuma kama hizi kwa Yanga ni nyingi.
Bado.
Na
Huenda viongozi wamemwambia bwana mdogo, si unataka kuenjoy kucheza klabu kubwa Tanzania, nenda kazungumze.
Toka kwa seme.
Kwa hiyo lazima tu ataenda kuzungumza.
Maana kumwambia akiambiwa nenda kumwambia wakala wako atulie, ni vigumu. Wakala hawezi kutulia.
Of course.
Utamwambiaje wakala atulie wakati anapambania ugali wako?
Na hii unajua Abu, na hii imekuwa ni changamoto kubwa kwa hivi vilabu vya Simba na Yanga. Ukiangalia wamekuwa wakijaribu kuwabana mawakala wengi wa wachezaji. Ukitazama hata sakata la Mohamed Hussein pia ilikuwa ni hivi hivi.
Yeah.
Hivi vilabu vimekuwa ni kama vinajijengea namna fulani kwamba venyewe ni vina haki 100% na havitakiwi kuguswa wala kuzungumziwa kwa baya lolote. Kwa hiyo baya yote linapokuja, wao wanajitahidi sana kulizima ili kuhakikisha kwamba wao wanaendelea kuwa safe tu, wasiguswe na kitu chochote.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri, na nilikuwa namsikiliza jana Ally Kamwe namna ambavyo alizungumzia hili swala, na unaona kabisa mpaka kiasi alifika wakati mpaka alimwandaleti wakala yule ambaye anamsimamia Andambwile, akasema kwamba ni kama mtu ambaye hana vile vigezo, wakati taarifa zilizotoka kutoka TFF ni moja kati ya mawakala wakubwa ambao wamefuzu kwenye vile vigezo vya FIFA.
Sio manager, ni wakala.
Yes.
Ni wakala.
Yeah.
Ule mtihani wa FIFA amefuzu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Ally Kamwe, na unajua Ally Kamwe ni mwandishi wa habari. Hivi vitu amekuwa akivizungumzia sana wakati bado akiwa kwenye maredio na ma TV.
Yeah.
Anapotoka siku hii ya leo akiwa kama msemaji, alafu anakuja kumwandaleti mtu mwingine ambaye alikuwa anafanya wajibu wake, inakuwa haileti taswira nzuri, kwa sababu yeye mwenyewe alishawahi kuwa kwenye hivi viti na kwenye hizi mic na alikuwa anazungumzia kutetea haki za wachezaji, lakini pia kutetea haki za mawakala.
Yeah. Ni season nyingine tena ya Yanga versus waandishi wa habari.
Yoyote hawezi kukusema tu ukiwa unafanya vizuri pia.
Yeah.
Yani shida ya Young Africans hawataki yani wenyewe wanataka kusema kwenye mazuri tu, mabaya watu hawataki watu wayaone.
Yes.
Lakini Young Africans kuna mambo mengi sana. Kuna nilisema hapa majuzi nikasema Young Africans hawajaanza kufeli leo kwenye eneo la usajili. Wameshafeli sana, lakini katika watu 7 wanaowaleta wakifanikiwa watu 5, wawili wakifeli, watu naona watu wamefanikiwa. Kwa sababu Young Africans msimu huu ndio imeonekana wamefeli, total wamefeli kwenye eneo la usajili, lakini hawajaanza kufeli leo. Young Africans walikuwa wakifanya vizuri kwenye business oriented kwa sababu walikuwa wanafanya vizuri in terms ya merchandise. Merchandise ni mtu gani ambaye alikuwa akitengeneza jezi? Alikuwa kwanza anajua ni namna gani ya kuibrand taasisi. Alafu ni mtu ambaye alikuwa ni mbunifu, alikuwa ni creativity sana, alikuwa anajua. Lakini msimu huu Young Africans hakuna creative ambayo wameiweka in terms ya jezi zao.
Zaidi ya ile tarehe 8 tu.
Yani kutoa ile, hakuna kitu ambacho ni creative sana ambacho Young Africans msimu umefanya. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo msimu huu sio performance tu ya uwanjani. Sasa haya yote ile kitengo cha digital kinajaribu kuficha ili watu wengine ndo
Asema wanatumia nguvu sana yani.
ukijaribu kuzungumza ukweli. Kuna mmoja ya mchambuzi na mwanahabari amejaribu kuzungumza uhalisia, lakini imeshakuwa as if kama ni vita sasa.
Yeah, alafu mpaka baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaojua mpira wanaambia tunaelewa ambacho kinaendelea yani, yeah, wachache ambao wale ambao wanaamini Real Madrid akija hapa Yanga anaweza akamsumbua sana, wale ambao wanaamini hivyo wao wanastahili kuamini, wanaendelea kuamini kwamba hichi ambacho kinaendelea of course it's okay kwa club na ni maisha ya ambayo watu wanapaswa kuweza kuishi.
Yani unasema kama ni kitu gani sasa hichi? Na yani shida watu, baadhi ya mashabiki wa Young Africans na kitengo cha digital, yani wanataka kuaminisha wachambuzi Young Africans ama watu wa mpira bado wapo kwenye level ile ile ambo. Alafu watu wengi wanaangalia Young Africans ile standard ambayo aliweka katika miaka yake minne ni ipi na standard ya sasa ni ipi.
Yeah.
Unajua Young Africans kuna wakati alikuwa hakushawishi in terms ya performance, lakini ilikuwa haikuchukui muda mrefu sana kuregain ile rhythm yake Young Africans kucheza mpira mzuri. Young Africans huyu ni coach wa pili sasa, lakini performance wise ni ile ile. Na nakuhakikishia Young Africans mashabiki wake msimu huu mimi niwaambie tu uhalisia, Young Africans msimu huu waangalie matokeo tu, sio in terms of performance. Kwa sababu gani? Performance wise inaanza kwenye fitness level. Kama hutaweza kubadilisha fitness level coach, sawa, hata umlete kocha mzuri kiasi gani, coach anaweza kuimplement falsafa zake kama timu iko 100% fitness. Lakini leo hii ukiangalia hata jinsi ambavyo wanacheza leo hii, Shwaboy yuko bench, anaanza Juka Oga Abuya. So kwamba Shwaboy ni mbaya, hapana. Fitness level kocha anaona kwenye training ground Siwezi kuriski kumwanzisha Duke Abuya, sio typical defensive midfielder.
Kwenye huu msimu na
Yaani Yanga kwa ujumla hawataki kukubali kwamba msimu huu wako chini sana. Na wako chini kwa sababu performance ya uwanjani kwenye, yani nje, ndani ya uwanja, nje ya uwanja, yani Yanga wako chini sana.
Yeah.
Kwa mfano ukiangalia mechi ambayo walishinda bao 4, nilisema hapa kwamba walishinda bao 4 lakini walishinda kwa sababu ya makosa ya wapinzani wao kwenye eneo la ulinzi.
Yeah. Yeah.
Sio kwamba walishinda zile bao kwa kucheza mpira mzuri na nini kama tulivyokuwa tumezoea kipindi kile, wanashinda bao 5. Wanashinda bao 5 lakini unauona mpira mzuri.
Wakimdominate mpinzani ya.
Lakini safari hii unawaona Yanga kila kitu wanachokifanya hakiko sawa kwa upande wao. Mimi nadhani kumaliza mkataba kwa Sheria Ngowi kwenye utengenezaji wa jezi ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepunguza nguvu ya brand ya Young Africans. Hilo linaeleweka. Yaani unajua waliwahi kusema watu kwamba hata jezi pia huwa inashawishi. Kuna nyakati mchezaji performance yake inakuwa bora uwanjani. Na ndio maana unaona hata baadhi ya timu duniani kote zinapambana kuhakikisha zinatoa jezi ambayo iko vizuri. Sasa Yanga safari hii kwenye jezi wako chini, kwenye kiwango cha uwanjani wako chini, viongozi wao bado ndio hivyo, tunaanza kusikia hizi fununu fununu sasa hivi, mara Andambwile mara nani, tutasikia mengi.
Yeah.
Umeona, achilia tu ya Andambwile kama timu itaendelea kufanya vibaya, kwa sababu mimi naamini Yanga ifanye vizuri licha kwamba inashinda inafanyaje, inafanya vibaya kwa tafsiri ya kwamba haichezi ule mpira ambao sisi tumezoea kuuona ikiwa inacheza, performance yake yani hairidhishi kwa kifupi, umeona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo mimi naamini kama watabadilika kwa nyakati hizi ngumu ambazo wanazipitia, watabadilika, wataenda kufanya vizuri. Lakini kama watashindwa kubadilika kuanzia uongozi wa timu, maana mimi naamini uongozi wa Young Africans bado una watu wengi sana. Leo hii Farid Mussa umuone anapangwa kwenye timu, huyo Sure Boy umuone hata kwenye sub. Na ni wachezaji ambao tunawaona bado performance zao ni nzuri, wakipata nafasi unawaona wana uwezo wa kucheza vizuri. Dennis Nkane umuone, umeona, huwezi jua wale wachezaji na wenyewe nyuma ya pazia wana issue gani na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo bado tuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tukaja kuyasikia. Labda msemo wa Cholo kwamba performance yao ikiwa vizuri tunaweza tusisikie hizi taarifa zingine, lakini kama Yanga wataendelea kusuasua hivi ambavyo wanafanya au wakifanya vibaya tu kwenye ligi ya mabingwa, anaweza akatoka hata Farid Mussa akazungumza. Amini ninachokwambia.
Yaani unauza jezi moja bure alafu ache kusema moja.
Alafu faida
Lazima useme. Alafu kwenye jezi
Brand, alafu ni brandi kubwa.
unaipataje sasa?
ubunifu Yanga na Simba wanakosa ubunifu wa jezi. Tunaona wanatuletea jezi tunaaminia oh ni jezi nzuri. Unaona klabu kama Arsenal, Real Madrid, Manchester United, Liverpool, wao wanatumia jezi za zamani. Zile jezi ambazo waliwahi kuzitumia miaka ya nyuma, wanakuja wanazibadilisha, wanaziboresha.
Yeah, of course.
Umeona? Kwa mfano jezi ya Arsenal hii ambayo wanaitumia msimu huu, waliwahi kuitumia Arsenal jezi.
Yeah.
Umeona? Jezi ambayo Real Madrid wanaitumia, waliwahi kuitumia. Kuna namna tu wanajua wenyewe huwa wanabadilisha vipi jezi.
Yeah.
Sio tu kwenye klabu, hata timu za taifa. Jezi ya Cholo ya Argentina iliwahi kutumika na ikaja ikatumika tena.
Yeah.
Umeona? Na bado itarudi tena kutumika. Lakini sisi leo hii zile jezi zilizokuwa zinamdhamini hapa mmoja zimekaaje? Zikiboreshewa tu ubunifu zile zinakuwa jezi nzuri, tunajua kweli hii ni culture ya Simba au Yanga.
Modification kidogo tu.
Umeona?
Yeah.
Lakini Simba na Yanga kila siku wanatuletea. Leo Yanga anatuwekea msalaba mwekundu kwenye jezi.
Yeah.
Msimu ujao tutegemee tutaona alama ya X kwenye jezi.
Yeah.
Pengine umeona, tunapewa maelezo mengi.
Na
Uelewe.
Ulimfunga mtu goli
ana jezi mpya kimataifa.
Jezi mpya ya kimataifa inakuja.
5, unamfunga mtu goli 5 unaweka kwenye jezi ya nini? Mara unaandika sijui barabara ya kutokea wapi. Yaani Simba
Sasa ndio ubunifu wenyewe unasema?
Tarehe 8 walisepa.
ubunifu gani? Huo sio ubunifu. Yaani jezi haihitaji mambo mengi hivyo. Jezi we jua tu namna ya kuibuni uiweke vizuri.
Yeah, nadhani
Mimi jezi ambayo mimi naamini Yanga waliitengeneza vizuri ni jezi moja tu. Ya nadhani ni msimu wa pili kama sikosei kwenye mafanikio yao, msimu wa pili walitengeneza jezi nzuri sana.
Yeah.
Umeona? Lakini hizi zingine bado zinaletewa ujanja ujanja mwingi sana. Na ndio maana mwisho wa siku unaambiwa ukizidisha sana, wanasema Waswahili kwamba hata mapenzi ni mbolea.
Unakuja kuharibu. Yeah.
Kama vile ambavyo mbolea na yenyewe ukizidisha kwenye mmea unaharibu.
Yeah.
Ndio hivyo ukizidisha wivu kwenye mapenzi unaharibu.
Yeah.
Umeona? Sasa Yanga na wenyewe wamezidisha mbwembwe mpaka wanaharibu kabisa.
Yeah.
Mara unaona mwenge, sijui mwenge wa nini kwenye jezi.
Si Mungu wa uhuru.
Timu ikiwa inapata mafanikio, huwezi kuona vitu.
Yaani sio kwamba Yanga walikuwa perfect sana kwa kila kitu ambacho walikuwa wakifanya. Kuna vitu vingi sana vilikuwa viko perfect, lakini tunaanza kuviona hii tu ni performance kidogo imesheki.
Yeah.
Ndio maana unasikia haya yote. Je, sasa itokee CAF Champions League hawapo, ligi labda wanapoteza dhidi ya Prison labda, au wanapoteza nini, tutasikia mengi sana. Lakini kiuhalisia mashabiki na wanachama wa Young Africans wajiandae kisaikolojia this time around. Huu msimu lazima wajiandae sana, kwa sababu ukiangalia hata Young Africans, hata performance ya mchezaji mmoja mmoja haikushawishi anaweza akaonyesha consistency.
Okay.
Yani ule mwendelezo haupo kwa wale ambao walikuwa wakifanya vizuri.
Mitaa imeitika.
La, uwezo ukasema mpira wako umeendelea alafu vitu kama hivi ambavyo vinakuwa ni haki ya mchezaji, haki ya wakala vinakuwa vinapuuziwa. Mpira umeendelea sasa hivi ligi iko nafasi ya 4 ya 5, lakini bado vitu kama hivi hatuvizingatii.
Yeah.
Ukitazama namna ambavyo Aziz Andabwile analitreat hili jambo, anaweza kaona yes yuko sahihi kupost ile post yake jana kwamba yes nimelipwa, lakini anakwenda kutengeneza taswira mbaya baina ya wachezaji na mawakala ambao wanakuwa wanawasimamia. Na ukiangalia mawakala wa Tanzania wamekuwa wakipitia changamoto nyingi sana kuhusu kuwasimamia hao wachezaji.
Yeah.
Mara kadhaa tumekuwa tunaona Yanga wenyewe walishakuwa kuwakataa baadhi ya mawakala, Simba walishakuwa kuwakataa baadhi ya mawakala. Kwa hiyo wanawatengenezea wakati mgumu sana mawakala kuweza kupata na ule moyo wa kuwasimamia, kwa sababu ukiangalia mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika Tanzania kati ya mawakala na wachezaji ni kama kirafiki, kiundugu fulani, tunakuwa tunasimamiana kiundugu, kishikaji.
Yeah. Na ukisema kama mwandishi unaitwa shabiki wa Yanga, shabiki wa Simba.
Yes, unaona.
Kwa sababu lakini ukija kuzungumza hapa kwamba Yanga anacheza mpira fulani hivi safi, Simba anacheza mpira fulani hivi safi, na ukimsikiliza shabiki siku zote huwezi kumove on.
Kwa hiyo
Yeah, of course.
Yani huwezi kumove on yani hata vilabu vyenyewe vinajua kwamba yani shabiki ukishamdekeza hivi kila siku, kuna namna atakuja kukupoteza kwenye.
uwezi kwa sababu yeye anaangalia maslahi yake tu.
Ni kweli mashabiki wanahitajika.
Yeah.
Na uwe shabiki mwenye faida kweli, unalipia kadi, unanunua jezi, sio unakuja kulalamika,
Yes.
Unaenda kiwanjani.
unaenda kiwanjani.
Sekeseke lote hili ikitokea Yanga amemfunga FAR Rabat Benjamin nini kule Amani, mimi naamini kabisa maneno yote haya, kelele zote
Yeah. Guantanamo Bay. Zinapungua.
Si ndo mpaka amfunge kocha Yusufu.
zitapungua.
Unajua sio mechi rahisi hiyo.
Ndo nimesema yani kwamba akimfunga FAR Rabat yote haya yataisha. Yani ikitokea tu kwa mmoja kati ya Simba na Yanga, tena ikitokea kwa mfano Simba akafanya vibaya kwa Petro Benjamin Mkapa, Yanga akafanya vizuri, kilio kitaenda kwa Simba tena, maneno yataenda tena kwa Simba, sio kwa Yanga.
Yeah. Lolote linaweza. Jana tulikuwa tuko hapa na mashabiki wa Simba. Yeah, nikamwambia mnajiona sana mko safe sana kwenye kundi lenu. What if Yanga anatoboa robo finali alafu nyinyi mnabaki? Wakasema kivipi? Kivipi hivyo hivyo yani Yanga tunamuona yani kimpira, yani kimakaratasi sasa hivi mnajiona mko safe kwa sababu kimpira, yani kimakaratasi sasa hivi mnajiona mko safe kwa sababu
Kifootball.
Yani Simba naona, unaona Yanga wanaona kwa sababu yuko na Waarabu wanahisi ana wakati mgumu sana. Pengine sawa na wakati mgumu, lakini Simba pia ana timu ngumu sana.
yeah, of course.
Yani ukimwangalia Esperance de Tunis, mfuatilie kwenye away games, acheze na Ali, acheze sijui na nani, hajawahi kuwa mnyonge akiwa away.
Yeah. Yeah.
Umeona, ndio advantage ya kwanza kubwa sana kwa Esperance. Na Ali mwenyewe ukienda kumwamsha sasa hivi ukamwambia huyu hapa Esperance knockout, anajua ana shughuli nzito sana. Yani miongoni mwa watu ambao waliwahi kuchukua ubingwa wa Afrika mkononi kwa Ali ni pamoja na Esperance de Tunis.
Experience, yeah.
Umeona sasa Ali nani Esperance, Petro Atletico level zao. Unajua watu wanamchukulia Petro kama wa kawaida.
Yeah.
Petro sio mwepesi. Umeona? Kwa sababu tu wanaona ni mweusi, wanaona kwamba Simba anaweza kuruka naye.
Yeah.
Hatukatai anaweza kuruka naye vizuri, lakini Petro Atletico ni miongoni mwa timu pia ambazo zinatoa challenge kubwa sana kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo mimi naamini Simba na Yanga wote kwa nyakati tofauti wana wakati mgumu sana. Au Stade Malien unaweza ukawachukulia poa, lakini ukashangaa Stade Malien anaenda anatoa sare Benjamin Mkapa.
Yeah.
Maswali yanaweza akawa mengi, lakini anaenda anatoa sare.
Na kwenye kundi la Simba, Petro Luanda pamoja na nadhani Simba na
Stade Malien. Simba na Esperance ndo wanapewa
Na Esperance.
Petro Luanda na Simba ndio watu ambao hawajawahi kunusa ubingwa wa Afrika.
na ya
Stade Malien kabeba ubingwa mwaka
Kabeba ubingwa
2008.
2009 of course. Yeah, anamfunga Sfaxien,
2009, ubingwa wa Afrika.
Yeah.
ubingwa wa kombe la shirikisho.
Shirikisho yao.
Esperance kabeba ubingwa wa Afrika pia. Yeah, of course.
Sio mara moja. Ana ubingwa wa Afrika karibu mara 4.
Mara ya mwisho ubingwa wake kaupata mahakama usuluhishi wa michezo CAS. Baada ya Ndani ya uwanja refa kuzingua. Wakaipeleka game kasi. Kasi wakawapa ubingwa Esperance de Tunis dhidi ya Al Ahly.
Na kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, waliwahi kuchukua ubingwa wa Afrika mara mbili mfululizo. Au Esperance de Tunis. Kwa hiyo sio wepesi. Wanapokuja kwenye ligi ya mabingwa kuwatoa wale jamaa, unawatoa nusu fainali, unawapiga fainali.
Yeah.
Mimi
Kama mnawafuatilia vizuri, ushamuona Esperance anaishia robo fainali.
yeah.
Ni mara chache sana kumuona Esperance de Tunis anaishia robo fainali. Ni mtu ambaye semi-finals au final ndio unaenda kumtoa. Kwa hiyo ni watu ambao wana msuli mkubwa sana.
Of course.
Young Africans, Jessica Bail pamoja na FAR Rabat kama anaweza kuwafunga wale, basi ana uwezo wa kwenda hatua inayofuatia robo finali.
Yeah.
Na yeye Simba kama ana uwezo wa kumfunga Petro Atletico pamoja na Stade Malien, ana uwezo wa kwenda robo finali.
Sure.
Kwa hivyo mimi naamini wote kwa nyakati tofauti wote wana game ngumu sana, Simba pamoja na Yanga.
Sure.
Kwa sababu huwezi ukamuona Yanga na Waarabu ukasema hao Waarabu ndo wagumu. Pengine wale Waarabu na wenyewe ni makanjanja, wakaja kwa wapi Amani wakapigwa, lakini Yanga akaenda kule labda akang'ania hata sare. Na hawa ambao unawachukulia poa kina Petro wakaja wakakupiga hapa hapa nyumbani.
Sare ya.
Kwa hivyo mimi naamini wote wana michezo migumu sana, Simba pamoja na Yanga.
Hii hapa taarifa.